Wagwan wadau, I hope that mko fiti sana. Welcome back to Jamvi la Spoti. And sasa hivi nataka tuangalie the most trending news ambazo sasa hivi ni za spoti. I think you remember what happened back in the year 2022. Roman Abramovich ambaye alikuwa ndiye mmiliki wa klabu ya Chelsea. Kuna mambo ilikuja pale hivi hivi, vita na mambo pale, akaambiwa aweze kuuza klabu ya Chelsea ambayo sasa hivi inamilikiwa kikosi kikiongozwa na Todd Boehly ambao wanaongoza pale Chelsea. Lakini hebu tupate story ya sasa. Hizo pesa ambazo walipata baada ya kuuza klabu ya Chelsea, Abramovich hakuweza kupokea hela hizo moja kwa moja. Ina maana benki ya British ama Britain waliweza kuweka hizo pesa pale na wakazi freeze. Inamaanishaje? Hawezi aka withdraw, hawezi akazifanya kitu, hawezi akatransfer. Jana wameweza kutoa statement. Hawa ni kina nani? The British Bank, wakisema hivi: Roman Abramovich hawezi kukubali hizo pesa ziweze kutumika pale Moscow pamoja na Ukraine kusaidia wale watu ambao waliweza kuathirika na wale ambao waliweza kufa, part nyingi ama part kubwa ikienda upande wa Moscow. Kwa hivyo wamemwambia kama hatakubali hivyo ataweza kuchukuliwa kwenye koti na kesi itaweza kuandikishwa pale. Upande mwingine, Roman Abramovich yeye anasema bado hajaamua, lakini anataka kama pesa hizo zinaweza zikatumika pande zote mbili bila kupendelea kama ni taifa gani linaenda kupokea pesa hizo, lakini bado hawajaafikiana. Sijui wewe una lipi la kusema, wewe kama shabiki shakiki wa spoti. Niite Komanda wa Spoti, wacha nione pale kwa comment section, what is your take? Keep on following Komanda wa Spoti na Jamvi la Spoti kwa habari kemkem za spoti.